Mstari wa 9. Kutoka sura ya 10 mstari wa 9. Kutoka sura ya 10 mstari wa 9.
Neno la Bwana linasema,
Kutoka sura ya 10 mstari wa 9. Soma mama.
Musa akamjibu,
Musa akamjibu Farao,
tutakwenda na vijana wetu
tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu.
na wazee wetu na wana wetu na binti zetu.
Ishia kwanza hapo. Musa akamjibu Farao, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu na wana wetu na binti zetu. Hii ni familia nzima. Halo? Tutakwenda na vijana wetu, tutakwenda na wazee wetu, tutakwenda na wana wetu, tutakwenda na binti zetu. Katika habari ya ubinadamu hakuna aliyeachwa,
Amen.
maana wazee wapo, vijana wapo, mabinti wapo na wana wapo, hakuna aliyeachwa. Na ndio maana ikatoka kauli mbiu inasema, tutakwenda, nitakwenda na familia, nitakwenda na familia.
Yangu. Yangu.
Ndani ya familia kuna mzee, ndani ya familia kuna kijana, ndani ya familia kuna binti, ndani ya familia kuna mwana. Wale watoto wadogo, je, umewaacha? Somo linasema familia iliyogeuzwa. Nimesemaje?
Familia iliyogeuzwa.
Familia iliyogeuzwa. Familia iliyogeuzwa. Hebu tuseme kidogo, chanzo cha familia ni nini? Ili iwepo familia, nini kinatakiwa kiwepo? Familia, wale mliosoma, kuna aina mbalimbali za familia. Wale ambao mnaweza mkakumbuka vizuri civics, ni civics, types of families, kwamba kuna aina za familia. Kuna ile inayoitwa nuclear family ambayo inajumlisha baba, mama na nani, hiyo inaitwa nuclear.
Watoto.
Lakini kuna familia inaitwa extended family. Extended family ni familia inayounganisha baba, mama na watoto na ndugu wengine. Inawezekana yuko babu, inawezekana kuna mjomba, inawezekana shangazi, inawezekana kuna binamu, inawezekana kuna mkaji tu. Hiyo inaitwa extended family. Lakini kuna familia inaitwa single parent family ambayo hata sasa hapa nafikiri kuna darasa lake, wanaitwa wale ya peke, wale ya single parent family. Hebu sema wote single parent family.
Single parent family.
Sasa hii inaunganisha mzazi mmoja, aidha baba au mama na watoto. Halo? Huyo huyo mama, huyo huyo baba amesema leo nitakwenda na familia. Huyo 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 mama ambaye ni single parent, yeye analea pekee, yuko peke yake, ila ana watoto wake. Alipoambiwa kwenda kwenye makambi akasema na kwenda na familia.
Yangu.
Somo linasema familia iliyofanyaje? Familia iliyogeuzwa. Sasa swali, je, familia yangu imegeuzwa? Familia yako imegeuzwa? Kugeuza kisawe chake ni badilika. Halo? Maana kuna kusawe, kuna kitate, kuna kitawe. Ni lugha ya Kiswahili. Waliosoma lugha ya Kiswahili wanaweza ukanielewa nikizungumzia habari ya kisawe. Siongelee habari ya kitate wala kitawe. Familia iliyogeuzwa. Familia iliyogeuzwa. Nimezungumzia familia, chanzo chake yuko baba. Baba ndiye anayeelekezwa kama mkuu wa kaya.
Na baba huyu ndiye anayejibu nitakwenda na familia yangu. Nimeongea sana mpaka mama Kadira. Muwe kidogo kasi wa mafundi mitambo. Hebu tuimbe kidogo. Twende kwa Yesu, imba. Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia tuonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa sema njoo. Tunaanza upya ubeti huo. Na wewe umgeukie jirani yako, unamsonta kidole, na wewe twende kwa Yesu, mimi nawe, imba. Twende kwa Yesu, mimi nawe, njia tuonya tuijue, imo chuoni na mwenyewe hapa sema njoo. Huyu anayesema anakueleza, baadaye unamwambia jirani yako ya kwamba tukienda kwa Yesu tutapata nini? Hebu imba kibwagizo chake.
Furaha tutaiona, mioyo ikitakata sana, kwake Mwokozi kuonana na milele kukaa.
Ehe. na milele Ukienda, nikienda, tukienda kama familia kwa Yesu, sikilizeni, mioyo itaonekana na furaha, maana imetakata. Hebu imba ubeti wa pili.
Wana na waje atuambia, furahini kwa kusikia, ndiye Mwokozi wetu hasa, na tumtii njooni.
Ehe. Na tumtii. Huu ni ujumbe halisi na ujumbe sahihi. Wana na waje, halo, maana ni familia. Wana na waje, usiwaache nyumbani. Wana na waje, atuambia. Halo, yes. Wana na wafanyaje? Na mwisho wa yote, ile ubeti wa pili hapo mwisho tumesemaje?
Na tumtii.
Na tumtii, fanyeni nini?
Njoni.
Na tumtii, fanyeni nini? Na mimi nawaita, na tumtii Bwana aliyetuita watu wote, njoni kwa Yesu.
Amen.
Ehe, ubeti wa tatu. Twende. Sikiza sana semapo.
Sikiza sana asemapo.
Ehe.
Huruma zake zitwitapo.
Ewe kijana.
Ewe kijana njoo.
Jamani, tujipeni amina wote, tumeimba vizuri. Tujipeni amina tena, tumeimba vizuri. Sikiliza. Hebu rudia tena ubeti. Wangojea. Leo yupo. Sikiza sana semapo.
Sikiza sana asemapo.
Ehe.
Huruma zake zitwitapo. Ewe kijana njoo.
Furaha
tutaiona
yoyo
ikitakata sana Kwake Mwokozi kuonana Na milele kukaa.
wake Mwokozi. na milele kukaa.
Asifiwe. Unapokuwa unaimba wimbo huu, ninapokuwa ninaimba, tunapokuwa tunaimba, tunagusa moja kwa moja mioyo yetu kumwelekea Bwana. Na ndio maana amesema njoo, na unamwambia jirani yako, umemwambia mwanao, umemwambia mke wako, umemwambia mume wako, umemwambia waimbaji ya kwamba unangoja nini kwenye kambi hili? Yesu yupo.
Amina.
Kama una changamoto yoyote, yako magonjwa ya kiroho, magonjwa ya kimwili, Yesu yupo kwenye kambi. Njoo uponywe, njoo uponywe. Hakuna mahali pa utakaso, ni kwa Yesu Kristo. Ndiyo, ndiyo. Nini maana ya fungu hili la kitabu cha Kutoka sura ile ya 10 mstari wa 9? Musa akamjibu, tutakwenda na watu na vijana. Nini maana yake? Sikiliza, somo linasema familia iliyogeuzwa. Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Tumia kisemeo mama.
Bwana akamwambia Abrahamu,
Bwana akamwambia Abrahamu,
toka wewe katika nchi yako
toka wewe katika nchi yako, toka na jamaa zako, toka na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayofanyaje?
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
Kuonyesha
Hebu rudia tena.
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe na katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako,
na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha.
uende mpaka nchi nitakayokuambia. Hapa yatosha kaa. Hapa Ibrahimu, Abrahamu, mumegundua wote ya kwamba aliambiwa na Bwana, toka wewe na jamaa,
yako
sio toka wewe uiache jamaa yako. Aha, toka wewe na jamaa na nyumba na nyumba ya baba, maana yake na ndugu zake na jamaa zake.
yako ya baba yako yako.
Ni hii ilikuwa familia. Na huyu Ibrahimu akamwambia baba, nimekusikia, nitakwenda na familia yangu.
Amen.
Naam, na akaondoka Ibrahimu. Alipoondoka Ibrahimu akaenda kwa kusikiliza sauti ya Bwana, maana aliambiwa mpaka nchi nitakayokuonyesha. Swali ni hili, wewe katika familia yako, Bwana alipokuambia na mimi akaniambia kwenye kambi hili, na ulisema kwa kauli mbiu nitakwenda na familia yangu, je, mumeenea?
Bado
Halo? Mko wote? Maana Ibrahimu, hebu soma kidogo 13 mstari wa kwanza. Mwanzo 13 mstari wa kwanza.
Neno la Bwana linasema, Abrahamu akapanda kutoka Misri.
Ibrahimu, aha, soma. Aha, sikiliza kidogo. Abrahamu akapanda kutoka wapi?
Misri, yeye na mkewe.
Ehe. Yeye na mke wake, tulia mama. Yeye na nani? Yeye na nani? Ibrahimu anapanda yeye na nani? Wewe mwanaume, mke wako yuko wapi? Na umekuja peke yako kwenye kambi, alafu unasema tunakwenda na familia.
ya
Mama, aha, sikia, Sara kwa upande wa pili anasema naye akapanda na mume.
wapi?
Mama, mume wako yuko wapi? Wamejako Jodema. Nataka niwaambie, Yesu akija, ng'ombe wale hautaenda nao mbinguni. Ah, habari mbali hii, siku ya kufariki dunia. Nimesemaje?
Siku ya kufariki, siku ya kufariki dunia.
Nimesemaje? Nani atazikwa na ng'ombe 20 kaburini? Maana wamekuheshimu sana. Hata jana nilisema ya kwamba siku ya msiba, siku ya msiba, siku ya nini? Siku ya msiba wangu sio wa kwako, wa kwangu. Maana wewe unaweza ukasikia kufa. Siku ya msiba wangu watu wote watakuwa wamekuja wengi na wamekaa kwenye mahema na wengine miti na wengine juani. Ng'ombe wanachinjwa, wakiniheshimu sana, sio kuniheshimu, wanajiheshimu wenyewe. Wanasema mzee alikuwa na ng'ombe wengi jamani, chinjeni, chinjeni watu wale. Tena anasema chinjeni watu wafanyaje?
Wale.
Na bahati mbaya watu kweli ng'ombe wanachinjwa na watu wanafanyaje? Mimi nimenyamaza kwenye kaburi, watu wanakula wale ng'ombe wangu niliowatafuta kwa jasho. Yaani mimi nimenyamaza, wanakula watu wengine ambao hata hawakuzitolea jasho. Na hawa ng'ombe ndio walinifanya nisiisikilize sauti ya Bwana. Wanaume mpo? Wakaya bakosha hena, wanaume mpo?
Tupo.
Sauti hii inakuhusu wewe, maana mwanaume ndiye mkuu wa kaya. Na kama mnavyoelewa kwamba aliyeanza kuumbwa hakuwa Hawa. Au niombe fungu hilo, Timotheo wa kwanza 2 fungu la 13. Timotheo wa kwanza 2. Ndio maana wanaume wote wanapaswa kuwa mstari wa mbele kuisikiliza sauti ya nani?
Ya Bwana.
Maana wao ni mahali pa Mungu. Kama mnavyoelewa, na kila siku mafungu yanasomwa, enyi wake watiini waume kama vile
Zenu. Kama vile
kama vile kumtini nani? Kristo. Enyi wake wamepewa jukumu la kuwatii, lakini ili watii ni lazima wapendwe kwanza. Mwanaume ana jukumu la kufanya kwa mke wake kabla ya kuomba kutiiwa. Huwezi kuomba heshima kama wewe hujaonyesha namna ya kuheshimiwa. Soma Timotheo wa kwanza 2:13.
Anasema, kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa
Anasemaje? Swali, Adamu ni mwanamke mwanaume?
Mwanamume.
Kwa maana Adamu ndiye aliyeumbwa halafu baadaye.
kwanza na Hawa baadaye.
Bwana asifiwe. Na Hawa baadaye. Ndio maana kitabu hiki cha Mwanzo sura ya 12 na 13 anazungumzwa Ibrahimu. Rudi kwenye kitabu hicho mama cha Mwanzo sura ile ya 13 anazungumzwa Ibrahimu, hajatajwa Sara, maana mkuu wa kaya ni nani wewe?
Ibrahimu.
Ibrahimu. Mkuu wa kaya ni Ibrahimu. Ni Ibrahimu ambaye ni mwakilishi wa wanaume wote duniani. Soma familia iliyogeuzwa. Ibrahimu akaelezwa, akakubali, akaondoka. Anza upya tena. Mama, soma haraka basi.
Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho.
Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza, Abrahamu akapanda kutoka Misri akiwa na nani? Waliisha hivyo hivyo na kila chote alichokuwa hakubakiza nyumbani, maana alikwenda kumfanyia Bwana sikukuu, maana alikwenda kumfanyia Bwana ibada, akakubali sauti ya Bwana. Naam, sikiliza kidogo. Wakati anaelezwa haya, hakuambiwa toka na chochote, ila aliambiwa toka wewe na jamaa yako na watu wa nyumba ya baba. Aliambiwa nenda na ng'ombe. Wasomaji wa mafungu, kuna mahali waliambiwa tuona ng'ombe. Maana yake ni nini? Akiambiwa mtu mwenye kutafuta, akaambiwa mtu anayejielewa kwamba toka wewe na jamaa yako, maana yake unatoka na vitu vyote ulivyo. Hii ndiyo maana ya neno jamaa. Jamaa, jamaa, jamaa.
Yako. Yako.
Usibakize kitu. Na kama umekusudia kumpenda Bwana kwa moyo, kwa roho na kwa nguvu, usibakize kitu nyumbani. Sadaka ya makambi ya kumshukuru Bwana tangu mwaka wa jana watu wameugua lakini wamepona, hawakujipesa wenyewe. Watu wamelima wakapanda amboni moja, mavuno wakavuna magunia matatu. Halo, kweli sio kweli? Ni nani alipanda amboni akavuna amboni? Kila mmoja amepanda akavuna kuzidi mbegu aliyopanda.
Na kama ndivyo kwa Kisukuma tunawaambia waponaga ogoponabo kulogaho kugesa kukelaneja ejo hamba. Na kwa sababu hiyo, ni nani aliyezalisha mahindi hayo? Nani alizalisha ule mpunga? Nani alizalisha zile choroko? Nani alizalisha zile choroko, zile dengu, zile nduru? Nduru ndio nini?
Choroko.
Nani kama si Bwana aliyeweka nguvu zake, mkono wake, akauzia maji, akaruhusu kuzaa moja 60, moja 30 na moja ngapi wewe?
100.
100. Halafu ukavuna ukajidai nina magunia 40 na magunia 30, mwaka huu Mungu amenipa. Na akasema leta sadaka ya kumshukuru kwa kazi kubwa aliyoifanya kwenye familia yako, nawe unakuja na 5,000. Ibrahimu anasemaje? Akatoka yeye na mke wake nani? Na mke wake nani?
Sara.
Na vyote alivyokuwa.
Navyo.
Soma mama, maliza fungu la pili.
Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana wa mifugo.
Jamani, naye Abrahamu alikuwa masikini sana. Biblia inasemaje? Alikuwa lakini alisikiliza sauti ya Bwana.
Ni tajiri.
Leo sauti hii inaposema nami, inaposema nawe, watu wengi tumebeza, hasa watu ambao wengine wanafikiri wana uwezo mkubwa wa kifedha, wengine ni wasomi. Na ndio maana hata kwenye makanisa leo kuna madaraja ya washiriki. Halo? Kuna madaraja ya washiriki. Watu wanathaminiana kulingana na madaraja. Wenye hela kundi lao, wakulima wahoehae kundi lao, awewe wasomi kundi lao. Na hao wasomi wanakuja na sera. Mzee wa kanisa mwenyewe hata hajaenda shule, mimi nitaongozwaje na mzee wa kanisa asienda shule, hata mchungaji mwenyewe na mchiji elimu. Sikiliza, kwenye kanisa hili hakuna cha elimu, ila hakika ni hekima itokayo kwa nani? Hiyo ndio elimu kuu. Unaweza ukasoma ukapata PhD sawa, ukasoma masters sawa, lakini kama humjui Mungu bado elimu yako ni bure. Familia iliyogeuzwa, familia ya Ibrahimu ni mfano wa familia chache zilizokubali sauti ya Bwana na imetolewa ili sisi tunaofuata. Maana Ibrahimu anaitwa baba wa nini?
Wa imani.
Kama ndiye baba wa imani, tunafuata nyayo zake. Sikiliza sauti ya Bwana akikuita, nenda na familia yako, chukua mume wako, chukua mke wako, chukua watoto wako, mwende kwa Bwana.
Amen.
Hakuna wakubaki. Mwanzo 15 fungu la 13. Naangalia muda hapa, ninafikiri tutaishia hapa, maana muda unaniambia kwamba ni muda wa kusosoa. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Ehe.
Anasema, Bwana akamwambia Abraham,
Anasemaje? Bwana akamwambia Abrahamu.
ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake.
Ehe.
Watawatumikia watu wale, nao watateswa muda wa miaka 104.
Ndio. Ehe. 400 ya 404.
400. 14.
Ehe.
Hata na taifa lile watakaotumikia nitawahukumu, baadaye watatoka na mali mingi.
Eh. Ndio. Ni. Ehe.
15.
Ishia hapo hapo kwanza. Baada ya Ibrahimu kuchukuliwa na Mungu kupelekwa mahali ambapo alionyeshwa, akaambiwa maneno hayo ambayo yameandikwa kwenye kitabu hicho sura ya 15 ya Mwanzo. Halafu bahati nzuri wakaambiwa hata watoto wako na uzao wako watatumikishwa, lakini mwisho wa yote mtatoka na mali nyingi. Sasa sikiliza, wanawake na wanaume, hasa wanaume ambao wao ndio vichwa vya familia. Sikiliza, hakikisha unaandaa ratiba ya maombi kila siku nyumbani kwako asubuhi. Na mimi nataka nikupendekezee, ikiwa hautajali sana, maombi ya asubuhi nyumbani kwako yaendeshwe na baba mwenyewe.
Kwa nini? Yeye ndiye kuhani wa familia, ili aonyeshe dira, ili kesho na mke wake na watoto wake wadaye. Baada ya hapo, Baba wa mbinguni ambaye ndiye baba wa wote wenye mwili alete baraka kwenye familia hiyo. Sauti tumeibeza. Ndio maana hata wakati wa ibada wako akina dada wanakuja kanisani wamevaa mavazi ya maonyesho ambayo yanafaa kuoneshwa, yanafaa kuvaliwa kwenye sinema au kwenye mnaita nini, kumbi za sinema.
Ndio.
Huenda huko hawapo,
Wapo.
huenda huko hawapo.
Wapo.
Anakuja kwa ibada, ana vazi la sinema. Sauti ya Bwana haijasema hivyo. Hii ndio sababu watu wengi wakipewa nafasi ya kuja kwa Bwana wanakuja wanavyotaka, na wengine watakapokuwa wamekaa kanisani wanatulia ndio, lakini wana biashara zao, na ni siku ya ibada. Wengine wanachati na simu, wako kwenye ibada. Unasikia mtu mmoja, dada mmoja, kaka mmoja, ukimtazama amecheka mwenyewe, anacheka na simu, anachati. Duniani wapo hawapo? Na wanaingia kwenye ibada wakiwa wanachati, unasikia anashika, haelewi chochote. Lakini wako watu ambao wanasikia sauti ya Bwana bila utaratibu, wanaingia kwa ibada, wanasikiliza Injili, lakini bahati mbaya kazi yao ni kuchambua neno linalosemwa. Wanachambua, leo mzee ametushinda. Wanasemaje? Leo tuma. Kwa wanataka waelezwe kitu ambacho wao wanataka. Na Roho wa Bwana anasema kulingana na jinsi atakavyokuwa ameelekeza neno lake linenwe. Na mimi leo ninakupendekezea kusikia sauti ya Bwana. Na ukisikia, sikia baba, sikia mama, sikia, uwaeleze watoto wako. Nikumalizie fungu moja alafu tuombe. Kumbukumbu la Torati sura ya 6, soma mstari wa 4 utaenda mpaka wa 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4, anza kusoma mama.
Sikiza e Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana ndiye mmoja.
Sikiza e Israeli, Bwana ndiye mmoja, nawe
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote.
Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Na maneno mnayokuamuru haya. Endelea kusoma.
Leo
Anza.
na maneno haya ninayokuamuru leo
Na maneno haya ninayokuamuru leo
yatakuwa katika moyo wako.
yatakuwa katika moyo wako.
Fungu la 7.
Ndiyo.
Nawe wafundishe watoto wako kwa bidii.
Nawe uwafundishe watoto wako kwa namna gani? Nawe uwafundishe watoto wako kwa namna gani? Hilo pigia mstari kwenye akili yako ya kwamba baba anaelezwa baba ya kwamba na maneno haya ninayokuamuru leo, wala sio kesho, leo yatakuwa katika moyo Na hayo maneno uwafundishe nani?
wako, Watoto wako Kwa bidii, na kuyanena uketipo katika nyumba yako,
Watoto wako kwa namna gani? Aha, malizia. Na kuyanena uketipo katika nyumba yako, Hata unapotembea na watoto, mnapokwenda kulala, sikiliza maneno haya niliyokuamuru leo, yafundishe kwa watoto wako kwa bidii.
na utembeapo njiani, na ulalapo.
Watoto wako wakoje? Umewafundisha? Na kama hujawafundisha nao wameharibika, hiyo kesi baba ni yako kwako, wala huwezi kukwepa, wala huwezi kujitetea, maana umesababisha taifa liangamie. Pendekezo mchana wa leo, panga familia yako igeuzwe.
Amina.
Inageuzwa kuelekea wapi? Inageuzwa kutoka upande wa kwanza kwenda upande wa pili wenye nguvu kwa Yesu Kristo. Ndipo mnaweza mkapata nguvu ya kuimba wimbo huo wa namba 96, 99. Mnaimba na familia, unamwambia mke wako twende kwa nani? Unamwambia mume wako twende kwa nani? Unamwambia binti twende kwa nani? Kijana unamwambia baba twende kwa nani? Ni familia nzima. Na huo ndio wito wa Mungu. Je, iko familia moja? Yaani hapa tuiti moja moja. Iko familia moja inatamani kugeuzwa na Bwana ili mwelekee yeye kwenye maisha yote, wao na familia nzima na mali zao walizonazo. Maana ukijitoa, jitoe kama ulivyo na vyote ulivyo. Ibrahimu ametupa mfano. Abraham ametupa mfano. Nataka kuuliza kwa familia moja iliyo tayari, baba na mama na watoto. Baba anasema mimi baba nisaidie familia yangu ikuelekee wewe. Kama ipo familia namna hiyo, yaweza kusimama. Kama iko familia namna hiyo, inaweza kusimama, inayosema Baba nisaidie mimi na familia yangu tukuelekee wewe, na mioyo yetu ikuelekee wewe, mioyo ya watoto ikuelekee wewe, mioyo ya mke wa mke wangu ikuelekee wewe, moyo wa mume ukuelekee wewe, mioyo ya wazazi ikuelekee wewe. Ndipo unaweza kuimba wimbo, unamwambia jirani yako huku unatembea kama hutajali, twende kwa Yesu mimi nawe. Hebu mwambie jirani yako, watingwa nsango anguhaga anguhaga kono kulabi koyaga wigolo kulabi koyega wigolo aho bakwe balashikako abela bose kumwembela ikiwapeshiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba ikiwa baba hatachangamka, wewe kijana kwenye familia, mwambie baba twende kwa Yesu. Ikiwa mama mume wako unamuona anabongera bongera, mwambie mume wangu twende kwa Yesu. Sikiliza, ikiwa watoto hawako sawa, usiwaache nyumbani, usiwaache nyumbani, maana huwezi kujua utakapowaacha utawaacha na nani. Kuna wakati utaondoka. Utakapoondoka unawaacha, Ibilisi anakuja anawanyakua, na unasema niliwacha mume wangu, niliacha mume wangu, anajiandaa kuvaa, sijui imekuwa kuwaje, mpaka ibada imeisha, sijamuona. Ulifanya makosa kumwacha. Shika naye mkono, mwambie twende kwa Yesu. Usimwache, mwambie kijana, maana utakapomwacha unajua utamwacha na nani. Ni kweli umemwacha anavaa, ni kweli kabisa, na unamwambia wahi kanisani, lakini baada ya hapo Ibilisi anakuja, anapokonya moyo wa kijana, anabaki nyumbani, sema baba, mama, mlipoondoka tumbo lilinuma, ila sasa hivi mmekuja, najisikia nafuu. Amua tafadhali, na hata hivyo uamue, kwa sababu siku zako na siku zangu sijui mwisho wake ni lini. Muda unaofaa ni sasa, na baada ya hapa ni kufanya maamuzi yaliyo sahihi, kumtegemea Bwana. Bwana asifiwe. Natamani kumuomba mchungaji. Mchungaji, ninahisi nina mchungaji hapa. Karibu pastor. You just go to you two come. Tutaomba na wachungaji wawili. Tutaomba na wachungaji wawili. Maombi yetu yatakuwa ya watu wangapi? Wachungaji hawa watatuweka miguuni pa Bwana ili tutulie kwake, halafu tuimbe kwa furaha. Mara zote nimwambie kijana, mzee, mama, mke wangu, tuende kwa nani? Familia iliyogeuzwa. Panga familia yako, familia yangu kugeuzwa kumwelekea Yesu. Karibuni sana wachungaji.
Basi tufumbe macho tuombe. Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu mfalme wa amani. Asante kwa hotuba makini ya mchana wa leo uliyomtumia mtumishi wako kuileta Pastor Mbipi. Bwana, tunahitaji sisi na familia zetu kugeuzwa, na ndio maana tumetembea mbele hapa tukiitikia wito wako, tukiitikia ujumbe wako unaotutaka tukubali kugeuzwa. Na sisi tumekubali kugeuzwa Bwana, tuko tayari kutenda kama alivyotenda Ibrahimu, kwenda yeye pamoja na familia yake pamoja na mali zote alizokuwa nazo, mifugo, ng'ombe, mbuzi, kondoo na vyote alivyokuwa navyo kwa ajili ya safari ya kuanza upya na wewe. Na sisi tumekubali katika kutano hili. Tusaidie Bwana, maamuzi tuliyoyafanya leo yawe agano na wewe, agano la milele. Tuanze enzi mpya na wewe, tutembee na kutenda kama tulivyoamua kufanya. Kwa habari ya matoleo tufanye hivyo. Kwa habari ya kuzingatia vipindi vya ibada, iwe Jumatano, iwe Ijumaa ufunguzi wa Sabato, hiyo siku ya Sabato jioni, asubuhi na jioni, tuwe wahudhuriaji wazuri. Utusaidie tuwe waaminifu katika kila jambo. Lesoni tununue, tuzisome. Tununue vitabu vya roho ya unabii tusome. Na hivyo maisha yetu yatabadilika. Tutakuwa, maana hata hivyo Ibrahimu wakati unamwita alikuwa bado mchanga, lakini alipoitikia wito wako alizidi kukua siku hata siku. Hatimaye leo tunamuita baba wa imani. Baba wa imani ni kwa sababu alipitia mazoezi makubwa ya kukujua wewe. Na sisi zoezi hili tulilolipiga hapa mbele, hatua tulizopiga hapa mbele ziwe hatua kutuelekeza na kutusogeza zaidi karibu na wewe. Tuzidi kukua siku kwa siku. Asante kwa kuwa utabariki hizi familia zilizojitoa, utabariki vijana walioko hapa, utabariki watoto, utabariki wazee, utabariki kina mama. Yote ambayo tumehubiriwa katika mikutano hii kufikia leo tuyazingatie na tuyafanyie kazi, maana hatutapata hasara. Tutabarikiwa, tutabarikiwa sana. Uwe pamoja nasi, bariki mtumishi wako, mpatie mafunuo mengine na hekima ya kuliwasilisha neno lako. Mchungaji anapoenda kuomba, unganisha maombi yetu kitu kimoja na mbaraka wako uwe katikati yetu. Kwa jina la Yesu, amina.
Tuombe. Baba yetu mtakatifu, muumbaji wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana mchana wa leo. Asante kwa upendeleo wako wa pekee ambao umetupatia. Tunashukuru hata mtumishi wako namna ambavyo umemtumia siku ya leo. Tumesikia neno lako. Yesu, tusaidie. Wote ambao tumesimama siku ya leo ni ishara ya kwamba tumekubali wito wako. Yesu, tusaidie kupitia Roho wako Mtakatifu, ili kwamba ujumbe ambao umezungumza nasi siku ya leo na hata siku ambazo zimepita na ambazo zinakuja kukamilisha siku 7 za mkutano huu makini, tusaidie Mungu wetu kujitoa kwako. Vyote tulivyo navyo tukavitoe kwako pia. Tubariki kila mmoja wetu, wakubwa kwa wadogo. Tusaidie Yesu ya kwamba ni kweli unakuja hivi karibuni, na kuja kwako kuko karibu sana. Tusaidie sote kwa pamoja, ili maisha yetu tuendelee kuyasalimisha mikononi mwako. Roho wako Mtakatifu anapotukumbusha wajibu wetu, tusaidie Yesu tusiifanye migumu mioyo yetu, bali tukakubali wito wako na kila siku katika maisha yetu tukatembee pamoja na wewe. Tubariki kila mmoja wetu, bariki watumishi wako ambao kwa namna ya pekee umeendelea kuwapatia neno lako, na hata tena endelea kuwapatia neno lako, ili wewe Kristo wakakuinue juu, na utakapoinuliwa sote ukatuvute kwako. Asante kwa sababu utakuwa pamoja nasi tunapofikia mwisho katika ibada hii. Uwe nasi katika muda wa mapumziko, tupatie tena nafasi ya kulisikia neno lako. Asante kwa sababu umesikia, utakuwa pamoja nasi. Tunaomba na kushukuru, mapenzi yako yatimizwe kwa jina la Yesu. Amina.